Zambi, sasa unaona sasa niko tayari bana.
Naona uko form.
Niko form.
Niona kafiti lakini unaweza ualook nayo.
Unaona? Inaweza ualook nayo. Mimi kwanza kenye nataka kujua na I'm sure so audience wangu watakujua. Mlijitengenezea hii aje?
Tulianza na hii ya kwanza, akachuma hizi plates tukaseti, alafu hii platform hizi zote tatu tuliunda kando kando.
How long did it take you?
About 3 months.
Na hii machine inaitwaje?
So hii inaitwa hydraulic press.
Hydraulic press.
Yes. Hydraulic press because ina use the hydraulic force to press it. So ideally speaking, what this does is ukiona hiyo brick hiyo shape, hii ndio inatoa hiyo shape. So this one, hii inaitwa extruder.
Extruder.
Yes, it extrudes.
Aha.
So kazi inafanya hii, ile plastic tukisha mix na changarawe kwa besheni, tuna feed hapa. Hiyo inaitwa hopper. Ukisha feed kwa hopper, ina hapa katikati kuna screw. So hiyo screw inatoa hiyo plastic hapa, inaisongesha, inakuja kutoka hapa. But between hapa na hapa, hapo katikati kuna heaters.
Okay.
So hiyo heater kama pale mbele section ya kwanza kuna heater ya 192, section ya pili kuna 373, alafu hii ya tatu ni 323.
So kila section ikana temperature yake.
Temperature yake. Yes.
Why is that?
Because the density. Hiyo plastic ikitoka pale ni plastic na changarawe kando. But ikifika hapa tunataka ikuwe plastic na changarawe kitu moja.
Okay.
So the idea is ikifika pale hiyo plastic inaanza kumelt, ikifika hapa katikati hiyo plastic imemelt vizuri na changarawe imekuwa moto. Unajua changarawe haimelt, changarawe ni moto tu inakuwa.
Ah. Yeah.
Alafu ina mix.
Ah.
Ikimix hapa inatoka hapa sasa ikiwa kitu moja homogeneous.
So na sasa naweza jaribu kutengeneza brick.
Yeah, unaweza.
I want to try a challenge. So normally kenye inafanyikanga is I get to do what is it that ule mtu na interview anafanya. So leo nataka tutengeze brick. I'm not gonna guarantee you itatoka vizuri sana kama ya Zambi. Me, I'm gonna try, but it's always a challenge. I'm always up for any challenge. You know, this is Tuzidi na Hustle, so you better be ready. Do the challenge with me. Hashtag Tuzidi na Hustle. Let's go. As you can see, it's time to get hands-on. And the first thing we have to do is focus on safety. So lazima nivae gloves, si ndio? Safety is everything, man. So basically right now what I'm gonna do, I have to fill this bucket na hizi plastic. Hebu nikuulize Zambi, mnatumianga any plastic?
So right now we process three types of plastics.
Three types of plastic.
Kuna HDPE, LDPE na PP.
Uh-huh. Uh-huh.
By that namaanisha HDPE ni zile mitungi kama za G, za Omo, hizo detergents.
Uh-huh. Okay.
And then LDPE ni paper bags.
Uh-huh.
And then PP ni kama zile cups za yogurt, matakeaways. Hizo, yes.
Ah. Na kukata hizi crystals ziko hivi ndogo, mnazikataje?
So hapo kuna mashine nyingine but kwa site nyingine inaitwa crusher.
Crusher.
So tukipata hiyo mtungi, hiyo plastic yenyewe ikiwa venye iko, tuna crush, alafu sasa ndio inakuja inakaa hivi.
Ah, nice. Na hii tunaweka?
So from there, hii ni scrap hiyo.
Ah, okay.
Yeah.
So from there,
Tuna feed hapa.
kwa hii mashine mnawekanga maji? Hii haina maji kabisa.
Wewe itachoma hiyo haiwezi maji.
Itachoma. Aha. So after tumeweka hizo zote, so tunafeed hapa.
So step sasa tuna feed hapa. Tukifeed hapa, hii temperature na make sure iko sawa depending on speed unataka because yes.
Can you always alternate the temperature?
Kama saa hii tumeweka, ukiangalia before ilikuwa 200, saa hii imekuja 199.
Ah.
So ukimix sasa, the next step ni hapa sasa.
Ah.
So the first one, sasa nataka unipimie kwa hii, unapima 1.25. Make sure ni 1.5, ikiwa more una reduce sana.
Na hii inachoma.
Kile hapo juu
So tuna guys. Wapo.
imekuwa 1.48. So lazima tupunguze. Lazima tupunguze.
Si unachomekanga kila siku na hii.
Nazoea.
Aha.
Aya, so unataka 1.25.
1.25.
Aya, hiyo imekuwa kidogo.
Okay. So lazima ikuwe accurate 1.5.
Isikuwe mingi, isikuwe kidogo kwa sababu bricks zitakuwa different sizes. Aya. Sasa hapo unakata kidesign.
Hey, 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 hey. Wewe inakuogopi kuchomeka kabisa.
Unachomeka unazoea.
Nakwambia inachoma, you can even feel the heat penetrate the gloves, man. Like that's how hot this machine is. So if you're working around a machine like this, man, better be careful. The end product looks amazing, but you also have to really give props to the people who make this happen, you know? And that's what we do right here on Tuzidi na Hustle, and I hope you're enjoying at home. But Continue engaging with us. #TuzidinaHustle.
Hapo sawa.
Ah.
So hivyo ndo nafanya.
Okay.
Sasa haya, after that the next thing una feed hizi hapa ndani.
Aha. Okay, so lazima tuweke zote.
Sasa ni kufeed tu.
Unaweka tu anyway.
Anyway tu bora tu ingie. Separate tu. Ingiza tu nikaa unapika, unaona vile unapikanga keki?
Ah.
Kama tule tu kama tu queen cakes hivi.
Tu queen cakes.
Sasa hiyo design.
Na bado ina moto. We.
Sasa from there tunakuja hapa.
Aha.
So hapo unafinya tu. Sawa.
Aha.
So hapo ikisha press sasa inakaa between 2 to 3 minutes.
Okay.
Juu the idea is so ukishika venye ni moto.
Yeah.
Sasa hapa ndo inashuka. Hiyo temperature inashuka. Hapa hivi kuna maji.
Ah. So hapa ndani kuna maji.
Kuna maji na zingine tunamwagilia hapa, hii plate kwa moto sana.
Okay.
So hiyo temperature inashuka kutoka kama pale ikitoka inakuja na 350, 350, 300 hapo hivyo.
Kwa pale kwa so hot.
So ikikuja hapa inaweza teremka kitu kama maybe 180 hapo plus minus. Sometimes inaweza enda hadi 50.
Oh.
Ukiweka maji mingi sana inaenda hadi 50.
Ah, okay.
So the idea ni hiyo plastic ya nje, hiyo cast ikauke. Hiyo cast ikauke just enough ndio uingize hapa kwa iendelee kukauka from there on.
Ah, okay. Ndio ingiza hapa kwa maji. Oh, so ukiweka hapa inakauka tu kabisa.
Inaendelea sasa, inakuja sasa to room temperature.
Ah.
Ikishakuwa kwa room temperature sasa, once again kwa ile analogy ya keki, unaona ukitoa keki mapema inafuranga alafu
Yeah.
inalipuka. Juu joto iko ndani ni mingi kuliko nje.
Yeah.
Same case hapa.
Oh, wow.
Usipoiacha icool itafura alafu italipuka. So unapata inakaa kama haitalipuka ile boom.
Brick inaweza lipuka? Oh.
Kama sasa hii, kama ngoeshe kama hii. Hii unaona hii bump. Hii bump.
Ah, so inakuwa less, inapoteza ka shape.
Juu hiyo ni nini moto. Hiyo ndani tuliitoa ikiwa moto kabla haijapoa vizuri.
Oh, okay. Okay.
So inafura. Alafu kuna zingine zinafuranga, inafura, inafura kabisa hapa inatoka kama out of shape kabisa.
Inakuwa out of shape kabisa.
So those are some of the challenges tuna work around. The other challenge tuna work around ni ukiangalia lazima tufanye finishing. Hii. Na ni venye hii mold tulitengeneza na mkono.
Wow.
In the for example Europe, US mold wanatengenezanga na machine. So ideally speaking ni machine inakata hiyo chuma. So precision ni to like 0.01.
Yeah, it's very precise kabisa.
Hii yetu when you cut it the precision like 0.5.
Yeah.
So the precision ina produce something called overflows. Overflows ndo zinatoa sasa hiyo shape na misalign.
Ah. Lakini ukiendelea na biashara also the machine is something that you intend to purchase, ndio?
Yes. Yes, kwanza mold we need to upgrade it.
Ah.
Sasa kasa hii tuko na hii ni Toyota, sasa nataka na mold ya Lamborghini.
Ah, hiyo next month utakafunga. Lakini anafanya job.
Nafanya kazi. So the next one turudi. Oh.
Aha. Oh wow.
Sasa hapo sasa ndo unatoa, unaweka kwa maji.
See,
Iendelee kukua.
nimeona mkitumia nyundo. Hizi nyundo mnatumia hizi zimehang.
Hizi zenye zimestick sasa, chukua nyundo, unagonga tu itoke, gonga tu hapa. Gonga na nguvu. Alafu gonga ni kama unaigonga hivi. Kama try hii kama gonga hiyo.
Okay.
Gonga tu tuone kitoka. Gonga tu.
Wow. Ah.
Hii sasa acha ngoja nisaidie.
Yeah. Huh?
And that is it. That's how you make a brick.
That's how you make a brick. Wow. Wow.
So, hivi ndio inakaa ikitoka kwa maji, imecool huku nje. Ndani bado ni relatively moto, but nje imekuwa at least room temperature plus minus.
Yeah. Na tunatoa hapa.
Sasa hii ndio unatoa, so unavunja tu, unashika tu hivi, vunja. Toa hiyo. Sasa hii tunarudisha huko. Zile zenye ulikuwa hii yenye ulikuwa unauliza hizi tunaweka.
Oh, hii ni recycle, si ndio?
Sasa hizi tunavunja vunja, tunaweka, tuna process tena.
Ah.
So toa pia hizo zote hizi pia.
Na bado ni moto.
Ikulemea unaweza fanya hivi. Kama huko chini unatoa hii.
Oh, wow.
Same to this. Sasa ikitoka hapa sasa inaenda kufanyiwa finishing and then your brick is ready to go.
Ukifanywa finishing, Jenge are ready to come and elevate your space, to elevate your compound, or kutengeneze anything that has to do with building construction. They have you, man. And all of this is being done like, this is handmade, literally, from scratch. From the raw material all the way to the machine, to the final machine. Tumeikula hapa viko maji, you guys have witnessed everything. And this is really incredible. Hii ni Kuzidi na Hustle. Just seeing young Kenyan entrepreneurs elevate. Kwa sababu hii ndio inatengeneza economy, man. We are the people to fix the economy, si ndio? Kabisa, man. This is Tuzidi na Hustle. Maintain our hashtag Tuzidi na Hustle. Our guest today, Zambi Mate, believes in the spirit of teamwork. Her advice to the youth is to be relentless in every endeavor they undertake for a silver lining. Thank you so much for watching today's episode. Until next time, I've been your host, Martin Kimathi. Take care and God bless.